Leo katika Usichokijua ndani ya Movie Kali TV na kwenda kukujuza historia ya NANDY. NANDY jina lake halisi fahamika kama Faustin Charles Mfinanga, lakini wengi tumezoea kumuita NANDY. Kutokana hilo ndio jina lake linalomtambulisha katika kazi ya sanaa ya muziki. NANDY yeye alizaliwa huko Moshi, Kilimanjaro nchini mwa Tanzania mnamo wa tarehe 9 ya Disemba ya mwaka 1992. Ni mwimbaji wa kizazi kipya wa Bongo Flava na NANDY, jina lake NANDY limetokana na asili ya jina lake la Nendera. Mbali na Faustin na sanaa yake ya muziki alianza kipindi angali ni mdogo sana, akiwa na miaka 5 tu, kwani alikuwa ni mwanachama hai wa kwaya ya mafunzo ya kila Jumapili ya kanisa la KKT huko Moshi. Na elimu yake ya msingi aliweza kuipata katika shule ya msingi ya Mawezi na baadaye akaja kujiunga na Lomwe High School ambapo huko alikuwa ni mwana kwaya mkuu katika shule hiyo. Lakini baadaye, baada ya kumaliza elimu yake ya juu, aliweza kujiunga na elimu ya chuo kikuu na kuweza kuchukua shahada yake ya biashara katika chuo cha CBE kinachopatikana jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Na kazi yake alianza kujulikana baada ya rafiki yake kuweza kumtambulisha kwa Ruge Mutahaba ambaye alikuwa ni afisa mtendaji mkuu wa Tanzania House of Talent THT. Na hapo ndipo alipoweza kukutana na mtayarishaji wa muziki wakati huo aliyofahamika kwa jina la Ima the Boy, ambaye ndiye alikuja kumtayarishia kibao chake maarufu kilichokwenda kwa jina la Nagusagusa. Wimbo huo ulikuja kutamba sana ndani ya wiki baada ya kutolewa kwake. Lakini usichokijua, mwanzoni mwa mwaka 2016 NANDY alishiriki kwenye mashindano ya kuimba yaliyodhaminiwa na Tecno. Shindano hilo lilishirikisha wasanii mbalimbali kutoka nchi mbalimbali, na ikumbukwe shindano hilo kilele chake kilifanyika Lagos nchini Nigeria, ambapo NANDY aliibuka kuwa mshindi wa pili. Basi shindano hilo lilimkuza kimuziki haswa katika swala zima la utumbuizaji wa jukwani. Na mwaka 2017 alitoa kibao chake cha One Day ambacho kilisukuma kazi yake ya muziki na hatimaye kumpa nafasi kadhaa zilizomfanya kushiriki kwenye Coke Studio Africa kipindi cha mwaka huo huo 2017. Na mnamo huo wa mwaka 2017 akaja kuchaguliwa kwenye tuzo za All Africa Music Awards katika kundi la wanamuziki bora wa kike kutoka Afrika ya Mashariki na yeye kuibuka kuwa mshindi wa tuzo hiyo. Na usichokijua, NANDY ni mmoja wa wasanii wa kike wa Tanzania waliofanikiwa zaidi kimataifa, huku akifanya kolabu mbalimbali na wasanii wakubwa kama Koffi Olomide, Ali Kiba na Harmonize. Na pia ikumbukwe, NANDY ni mama wa mtoto mmoja, japo hapendelei sana kuonyesha faragha zake mbali na muziki wake. Na chibaba wake ni msanii mwenzake wa Bongo Flava aliyefahamika kwa jina la Billnass. Lakini usichokijua, mbali na muziki, NANDY ni mpenda mitindo na ndiye mmiliki wa Printing by NANDY in Africa. Pia ni balozi wa UNICEF na ni mmiliki wa Makeup by NANDY. Na hii ni Usichokijua, na nilikuletea masimulizi haya ni mimi Monroe Samson, kwambia acha kujipoteza, jamii na kuhitaji.